Usiwachukie wanaosema wamebarikiwa, usiwakasirikie wanaosema wamefanikiwa, kwa sababu aliyewabariki wao anayo baraka ya pili kwa ajili yao.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Na ukitaka kupenya, kufanikiwa hata kanisani, mtu anayeperform vizuri kuliko wewe, usimtengenezee majungu, usimtengenezee vikwazo na vita, kwa sababu aliyemuinua yeye sio yeye kajiinua, aliyemuinua ni Mungu.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kwa hiyo na wewe ukikaa vizuri utakuwa wa pili, utapokea baraka ya pili.
Ndio. Amina.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Naipokea.
Acha wivu, acha chuki,
Hey. Amina. Yes.
kwa sababu kuwa Kaini alimuinukia ndugu yake akamuua kwa upanga, akafa.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Wewe leo hautumii upanga wa nani, wa chuma, unatumia upanga wa maneno,
Amen. Ndio. Ulimi. Yes.
na huo ni mbaya zaidi.
Amina.
Maandiko yanasema na upanga wa Roho ambao ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu.
Yes.
Ulionekana upanga ukitoka katika kinywa chake.
Amina.
Manake neno linakata.
Yes. Amina.
Sema amina ya rani.
Amen.
Kuna maneno yanaumiza.
Yes.
Usiwe tayari kuwatengenezea wenzako vizingiti na vizuizi kwa maneno, kwa sababu usichopenda kutendewa hakikisha haumtendei mtu mwingine, utafanikiwa.
Amina. Ndio. Amina. Amen.
Mimi nasikitika sana, kuna watu wanachukiana, wanasemana vibaya, wakati mwingine wanaweza hata kukuletea maneno mabaya.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Hasa kwa bahati mbaya sana, mimi nina sikio la rohoni kabla alijawa la mwili.
Amen.
Mimi kabla hujaja sijakutana na wewe, iwe ofisini au mahali popote, Yesu anakuwa ameshanipa taarifa zako.
Yes.
Asema saa fulani atakuja mtu fulani, atakuwa anakuambia hivi hivi, lakini haiko hivi, iko hivi na hivi. Kwa hiyo hata ukija mimi nakusikiliza tu, sawa, nitaifanyia kazi. Baba kuhani, hakikisha unaishughulikia sawa sawa, nitainyosha hivyo hivyo unavyotaka.
Yes.
Lakini uko namwambia Yesu mnyanyue haraka haraka aondoke. Siamuagi kwa kuambiwa na watu. Nasikiliza Mungu anasema kitu gani.